Fitness.
Watoto wanaangalia, nilikuwa nampiga na alikuwa anaona. Mimi nilikuwa nampiga ngumi zinazokaa. Nampiga ngumi zinakaa na watu wanaona. Saa tendo la kudondoka chini kwa bondia ni kawaida, unadondoka unainuka unakuta. Naambia refa naendelea. Refa ananiuliza unaendelea? Naambia ndio naendelea. Refa ati uendelee? Ndio naendelea. Refa avunja pambano. Sasa vunja pambano liweje?
Pengine mashabiki wameona Pascal leo umedondoka takriban mara mbili kama sio mara tatu, hali ambayo inasababisha kwa wengi wakawa upinzani upande wa upinzani.
Mara mbili.
Kwa hiyo mechi ni aje?
Sawa, kudondoka nimedondoka sawa, lakini sasa mimi nimedondoka lakini niko fiti. Kudondoka ni kawaida, kama kwenye mpira ukitangulia kupigwa goli moja unachomoa na unashinda tena wewe. Kwa hiyo kudondoka ni kawaida, ni hizi ngumi. Ngumi yeye anapiga, mimi napiga. Kwa hiyo itakaonasa mtu anadondoka anapigwa anaonekana. Hata Ulaya tunaona mtu ngumi imenasa, unadondoka, unainuka, uko fiti unainuka. Yaani kama uko fiti hauwezi kuinuka.
Kiufundi, nini ambacho unakiona mpinzani wako alikuzidi?
Hajanizidi chochote, sema tu ndio hiyo bahati yake, ila hajanizidi chochote. Mashabiki wenyewe tupo hapo wanashukuru kutokana wanaona ile yani refa kana pambano wanashukuru. Ila hajanizidi chochote, wenyewe tu walikuwa washaona mechi ishapalia. Yaani wenyewe walikuwa washaona mechi ishapalia.
Kwa kumalizia sasa, una lipi la una nini cha kuangalia kwamba unamtaka Pelembele ama unalipi la kumwambia bondia ambaye amebaki hapo Tanzania?
Turudiane. Turudiane. Yaani turudiane kwa sababu gani?
Hii mechi sisi tunaitaka.
Naona kutokana na mechi mbona hajasumbua chochote, ila yeye bahati yake tu.
Hii mechi sisi tunaitaka.
Au sio? Bahati yake imekutana na ngumi, lakini mechi mimi nimeshamtawala vitu vyote. Nimemtawala, nampiga ngumi kali na mwenyewe anaona. Lakini bahati yake nimekutana na ngumi nini, nimedondoka fresh. Yeye turudiane.
Life Fitness.
Naitwa Ahmed Asmani Pelembele. Matokeo da bila kwanza bila kuongea chochote, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwa ujanja wangu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na matokeo nimeyapokea vizuri kwa sababu nilikuwa natarajia matokeo kama haya. Nashukuru Mungu katika mchezo yamekuja automatic kutokana na mwenyewe nimejiandaa kihivi yani. Namshukuru Mungu katika hilo. Udhaifu wake mkubwa alikuwa anaamini nguvu zake, aliamini kanizidi punch. Na mimi niligundua hilo kwamba ana nguvu kuliko mimi, na ndio maana nilikuwa sitaki kubishana naye. Nilikuwa namuita na mswitch katika mitego, automatic mwenyewe ikawa inakubali. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, kadondoka mara tatu, mara ya mwisho kahesabiwa akashindwa kuendelea. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeinuka na ushindi mzuri. Hii TKO ya kwanza ndo mechi yangu ya kwanza kushinda TKO. Na mechi tano, nimepoteza moja, nimedraw moja, hii mechi yangu ya nne nashinda. Kwa hiyo hii mechi yangu ya sita. Sijaridhika kabisa. Yaani mimi mwenyewe automatic naona bado sijafika ninapopataka. Kwa sababu nyuma yangu nina watu ambao wananipush, sio watu wadogo Tanzania hii. Nikiwemo na Ibrahim Class, Dullah Mbabe pamoja na mablaza wakubwa akiwemo Robian Farmers na Ali Mo. Wananisupport kwa ukubwa sana, ni kwa sababu yani sina pressure, yani sina mawazo kwa kifupi. Yani mimi kazi yangu mazoezi. Na hapa sijalizika, sio kwamba nikirudi nyumbani na relax, naendelea. Mungu akijalia hapa kwenye nina kibarua mwezi wa 5 tarehe 26 katika mechi ya Ibrahim Class da. Vile vile ningependa wapenzi ambao waliona walionipenda hapa Morogoro waje na da, kwa sababu ninazidi na zaidi na zaidi, yani nina mengi nataka kujifunza na mengi nataka kufanya, yani sijalizika kabisa.
Nani aliyekuvalisha mavazi mazuri sana kiasi hiki? Umependeza namna hii kiasi ya kwamba umepanda fighting, umevaa nguo ambazo kusema kweli anastahili kuvaa bondia. Nani aliyekushonea, yani mavazi yamepatikana wapi?
Da, huyu ni Abasam designer ndo nifanya vitu kama hivi alionipendezesha. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu azidi kumtia nguvu, sio kwangu mimi tu na kwa mabondia wengine. Yani namshukuru Mungu, yani abarikiwe sana bro, ana moyo wa kujitoa, ana support sana mabondia. Da, yani hapa yani naomba Mwenyezi Mungu, yani sio kwamba yani sio kwetu sisi na wala asifanye kwa mabondia wakubwa tu. Ajitoe hadi kwa mabondia wachanga wachanga na waanza ambao underground kama mimi. Yani aongeze kutoa nguvu kwa sababu vipaji viko vingi sana mitaani. Mimi naamini kwamba kuna baadhi ya mabondia wachache tu anawajua ambao tunaopata fursa kama sisi ambao tunawashikiliwa na mablaza wetu akina Ibrahim Class wanatufikisha tunavaa. Kuna wengine hawana watu wa kushika mkono kwamba anakuwa anavaa tu kienyeji yenyeji, ila kwamba yani namshukuru Mungu anajua kwa brand mabondia Abasam designer na ana support.
Kocha Maliki Kinyogoli, kocha wa Pelembele. Kama nilivyosema kama hata siku ile, kisu cha mgema kinaendelea kuchinja na kitachinja zaidi ya kuchinja, zaidi ya hivi. Hii tekniki knockout bado inakuja KO, inakuja.
Pengine tuliona pointi kule Kilimanjaro, hapa tumeona TKO.
Yeah.
Baada ya hapa
KO inakuja. Nishajua mapungufu yako wapi, nataka KO. Mimi mwalimu wake nishazoea kupiga KO. Rekodi yangu kiangalia ina KO nyingi. Kwa hiyo nataka apite mule mule na KO. Na inawezekana. Amina. Amina.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.